Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna elimu nzuri sana ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuweka vipaumbele katika maisha yako ya mafanikio. Mungu ni Mungu wa vipaumbele, ni Mungu anahitaji uwe na vipaumbele kwenye maisha. Kama yeye alivyokupa kipaumbele akakuumba kwa mfano wake, na hivyo na yeye anahitaji wewe uwe ni mtu wa kipaumbele kwenye maisha. Si kila kitu hapa duniani utakifanya kwa mkupuo au kwa wakati mmoja, hapana. Watu wengi kwa nini hatufanikiwi, hatui nyota, muda mwingine tunachanganyikiwa na maisha hapa duniani kwa sababu huwa hatutoi vipaumbele. Kwa nini watu wengi hatufanikiwi, hatui watu wakuu? Kwa sababu tunataka tufanye vitu vingi kwa mkupuo, hatutoi kipaumbele kwa vitu muhimu na vya thamani zaidi. Kwa hiyo tunajikuta muda mwingine tunatoa kipaumbele kwa vitu ambavyo si vya thamani na tunaviacha vitu ambavyo ni vya thamani. Ndio maana kuna mwandishi mmoja nguli mkubwa anaitwa Brian Tracy, aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Mle Chura Wako Kwanza, akiwa na maana gani? Kwamba kwenye maisha lazima utoe kipaumbele cha kumla chura kwanza. Nikiwa na maana gani? Kwamba chura ni kazi ambayo ni ngumu, nzito, mbaya, lakini ina thamani kwenye maisha. Na wewe kwenye maisha kuna kitu ambacho ndo kinakuingizia pesa, japo hakifurahishi, lakini ni cha muhimu. Lakini watu wengi kwa sababu vile vitu vya muhimu havifurahishi, tunavikwepa. Tuko tayari kuchati, kumessaging, kuzurula, kufanya vitu ambavyo kupenda starehe na kuacha vitu vya maana. Sasa leo nataka nikufundishe uwezeje kuweka vipaumbele kwenye maisha yako ili uwe tajiri na utoke kwenye dimbwi la umaskini. Kumbuka, baada ya utafiti nikagundua kwamba 85% ya watu wengi duniani hatujui namna ya kuweka vipaumbele. Huo ni utafiti ambao nimefanya. Lakini pia hata wengine tukiweka vipaumbele huwa hatujui kuweka vipaumbele sahihi na vya muhimu zaidi. Huo utafiti pia ukatokea. Sasa lazima tujue, je, tuna umuhimu gani tutapata tunapoweka vipaumbele? Sababu kwenye maisha huwezi ukafanya kila kitu kwa wakati mmoja, hapana. Lakini pia kuna vitu ambavyo unakuta ni vya muhimu kwenye maisha yako. Muda mwingine labda ni kusoma kwanza kabla ya kujenga, au ni kujenga kwanza kabla ya kuoa, au ni kuoa kwanza kabla. Kwa hiyo kuna vipaumbele. Sasa nataka nikufundishe ufanyeje ili uweke vipaumbele sahihi kwenye maisha yako ili uweze kuwa mtu mkuu, tajiri na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Hatua ya kwanza kabisa, kwanza fafanua maadili na maono yako. Jiulize, je, wewe una maadili ya aina gani? Lakini pia unataka uwe nani au ufanye nini maishani? Kwa sababu kuna kipaumbele unaweza ukifanye lakini hakiendani na maadili yako. Unaweza uwe unataka kufanya kitu fulani lakini kumbe kinahusisha pombe na wewe haunywi pombe. Kwa hivyo vitu utaviacha. Kuna kitu unataka ukifanya lakini kinahusisha jambo ambalo haulitaki, haliendani na maadili yako, hicho kitu hutokipa nafasi. Kwa hiyo kumbe kipaumbele chochote utakachokitoa lazima kiendane na uadilifu wako, matumaini, huruma, ila ni juu ya familia, ni juu ya haki, juu ya furaha, juu ya uvumbuzi, juu ya afya. Kuji kipaumbele chako unataka kijilenge kwenye jambo gani, lakini pia una maono gani? Ukishagundua hicho, hatua ya pili, tathmini umuhimu wa uharaka unaotakiwa kufanya juu ya kile kitu, kwa sababu uharaka wa kitu ndio utakufanya uweze kuona hichi kitu kweli inabidi kipewe kipaumbele. Lakini kama uharaka haupo, lakini pia hicho kitu kinaweza kichelewe. Kwa tathmini umuhimu wa kitu, lakini pia uharaka wa kitu. Kitu kinaweza kiwe ni muhimu lakini si cha haraka, au kinaweza kiwe na uharaka lakini si cha muhimu. Kwa angalia chenye umuhimu lakini pia chenye uharaka. Kwa unaweza uorozeshe vitu ambavyo unavihitaji. Ukishaviorodhesha, hapo ndipo utaweza kugundua, je, kati ya vile vitu ambavyo nahitaji na vihitaji kwenye maisha yangu, kwenye vipaumbele vyangu hivi, je, Kipi kina umuhimu zaidi lakini pia kinahitaji uharaka, hicho kitu ndo ukilenge zaidi. Lakini hatua ya tatu, tambua vipaumbele vyako vya juu, kwa sababu ukishavi analyze au ukishavipanga, angalia, kipaumbele cha kwanza ni kujenga nyumba, au kipengele cha kwanza kabisa ni kusoma kitu fulani, au kipengele cha kwanza ni kusoma kitabu fulani. Kwa hiyo ukiona vipaumbele ambavyo ni vya msingi, vipange kulingana na umuhimu na uharaka wake, umuhimu na uharaka wake. Lakini hapo ndipo huwa tunatumia kanuni ya ABCDE method. ABCDE method, kanuni ya ABCDE, kwamba kipengele A ni muhimu zaidi na lazima kifanyike, lakini kipengele B vina matokeo madogo tu ikiwa havitafanywa. Vina matokeo madogo tu ikiwa havitofanywa. Lakini kipengele C au kazi ya C hazina matokeo, yaani kuna vitu havina matokeo. Lakini D vinapaswa kukabidhiwa kwa mtu mwingine ili aweze kuvifanyia kazi. Hivyo ni vipengele kwenye kazi za A, kwamba unakuta kwamba kuna vitu si lazima wewe uvifanye, lazima umpe mtu mwingine, kwa sababu ukivifanya vitakupotezea muda wako wa maana. Lakini vipengele E ni pale kwamba si lazima vinapaswa kufanyika. Kwa kuna vitu havipaswi, yani si lazima, hata visipofanyika ina maana havitoweza kuathiri. Kwa mfano, kwenda kumtembelea mtu fulani, unaweza usiende na isilete madhara. Lakini kama ni kusoma, unaweza useme ya nisiposoma nitapata madhara fulani, au nisipofanya kitu fulani, nisipofungua biashara fulani, basi nitapata madhara fulani. Lakini hatua ya nne ya namna ya kupanga vipaumbele kwenye maisha yako, tathmini vizuizi vinavyoweza kujitokeza, vizuizi, kwa sababu jua kwamba kwa kila system ya maisha hapa duniani, chochote kile unachokifanya lazima kuna side effect, kwamba hakuna chochote kitu duniani kitaenda jinsi ulivyokiplani. Mfano, unaweza utake kuanzisha biashara, lazima ujue kwamba je, wateja nitawapataje? Je, kodi nitalipaje? Je, pango nitapataje? Hivyo vyote vinaweza viwe ni roadblock au vizuizi kwenye safari yako ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo usipoelewa vizuri vitu gani vitahitajika, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kufeli. Au ndio maana watu wengi kwa nini wamefilisika kwenye biashara au wanaanzisha biashara siku ngapi inafeli na drop? Kwa sababu gani? Anaanzisha biashara lakini hajui changamoto za ile biashara. Kwa hapa hatua ya nne, jua changamoto iliyo kwenye vile vipaumbele vyote ambavyo unavihitaji kwenye maisha. Hatua ya tano ni sawa kusema hapana. Lazima ujifunze kusema hapana. Kuna kitu kweli unaweza uwe unakiona lakini useme a, kwa sababu kile kitu si kipaumbele chako. Mfano, wewe ulitaka kusoma alafu akaja mtu anataka mpige story. Kwa hiyo bila shaka utamwambia hapana, niache kwanza nifanye jambo fulani. Acha kwanza. Au kuna kazi fulani ambayo ulitaka kuchati, unaacha kuchati, unaingia masomo, unasoma kitabu fulani au unaandika kitu fulani au unafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima useme hapana. Hapa na maana gani? Kwa bahati mbaya kuna watu wengi huwa hawajui kusema hapana. Lakini usipojifunza kusema hapana kwenye maisha yako, utajikuta unahusishwa kwenye vitu ambavyo havikuhusu. Ndio maana wadada wengi, wakaka wengi, vijana wengi, wamama wengi, wababa wengi wanapoteza muda kwa sababu ni rafiki amekuja, uko tayari uache kitu cha muhimu uanze kuongea naye. Lakini jiulize, je, ule muda unaopoteza kwa siku utautoa wapi? Kumbuka huwa tuna masaa 24 siku 7 tu za wiki. Na huo muda lazima umanage vizuri, na ukiwa na maono unashangaa muda, yani unakuwa mfinyu kwenye maisha yako. Lakini hatua ya sita, tengeneza mpango kazi sasa wa kuweza kutimiza kile kitu ambacho unakihitaji. Mpango kazi lazima ujue kwamba sisi tunaenda na kanuni. Kuna kanuni inasema hivi kwamba 20% kwa 80%. Inasema hivi kwamba 20% ya kwanza ya kazi yoyote kawaida huchangia 80% ya thamani ya kazi hiyo. Yaani kwamba ukifanya hivi kwamba 20% ya kwanza ya kazi yoyote lazima iwe inachangia 80%. Kwa hiyo lazima uangalie, je, Kazi ile ya kwanza yenye 20% ambayo inaweza kuleta matokeo 80% ni ipi? Kwa sababu usipoweza kuchagua kazi ambayo italeta matokeo makubwa, utajikuta unapoteza muda na unaacha kitu cha thamani. Hatua ya saba, tathmini upya mara kwa mara. Fanya tathmini. Je, kweli hichi kitu nilichokifanya ni kweli kinafaa? Hivi option au kipaumbele hichi nilichokichagua ndo sahihi kweli? Kwa sababu kwenye maisha usipoweza kuwa unajifanyia tathmini, huwezi ukajua mwelekeo wa maisha yako. Watu wengi kwa nini hatupigi hatua? Kwa sababu huwa hatupati muda wa kujifanyia evaluation. Ndio maana watu wengi nakuwa na washauri, hata kama una duka lazima ujue kwamba napata muda wa kufunga duka, nifanye mahesabu, nifanye tathmini, nione naelekea wapi. Je, biashara ninayoifanya au hichi kitu ninachokifanya naendelea au narudi chini? Ni mbaya sana ufanye kitu ambacho unarudi chini ila haujui kama unapanda. Kuna watu wengi wamefilisika kwa ghafla kwa sababu walikuwa na kitu wakatoa vipaumbele kwa vitu ambavyo si vya muhimu. Leo wanajuta kwa sababu waliacha vitu ambavyo huenda ndio vingekuwa vipaumbele vya muhimu ambavyo vingeweza kuwafanya watu wakuu. Ndio maana hata kwenye kusoma lazima ujue upewe kipaumbele kwamba nasomea nini. Watu wengi sasa hivi wanasoma basi kwa mkumbo, lakini ujue unasoma kitu ili uje ufanye nini. Kwa mfano kama sasa hivi kupata ajira ni ngumu, lakini mtu anasomea kitu bila kujua kile kitu kitamsaidia nini. Ndio maana sasa hivi nakuwa na washauri kuliko kukimbizana shuleni kwamba nisome nionekane nimesoma na PhD na masters sijui na nini. Bora hata acha shule, anza kusomea kitu cha maana ambacho kitaweza kufanya mtu mkuu hapa duniani. Watu wanaofanikiwa na elimu tunayoitumia huku mtaani hatukuisoma shuleni wala hatutumii shule kufundisha vitu hivi ninavyofundisha. Hivi vitu ninavyofundisha nimevisoma huku huku mtaani, lakini shuleni, ndugu yangu, utakosa na utapoteza muda. Watu wengi hapa duniani wamepoteza muda kwa kutoa vipaumbele vya kusomea vitu ambavyo si vya msingi na wameacha vitu vya maana ambavyo vingewafanya watu wakuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia hichi kwa sababu kitakufanya mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12. Watu waliotuma maombi leo wamekuwa watu wakuu kwa sababu maombi yao Mungu ameyajibu kwa jina la Yesu, kwani tunayaombea zaidi ya mara 5 kwa siku. Lakini pia nataka nikukumbushe unayenisikiliza, kuna vitabu na ushauri pia. Kuna vitabu juu ya ndoto, juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini juu ya pesa, utajiri, uongozi, kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani kirahisi. Vitabu hivi vimebadili maisha ya watu wengi, lakini pia tuna ushauri juu ya hayo yote. Maisha ya wengi yamebadilika, na wewe leo amua uchukue hatua, sababu ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumeyaleta maarifa kwa jina la Yesu. Lazima uwe nyota na mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako usikubali kuishi kama mtu wa kawaida. Naitwa Apostle Johaness John, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.